Mara nyingi nimekuwa nikitafakari kwa kina juu ya swali hili. Kwa nini tunapenda kupendwa? Kadiri nilivyozidi kutafakari, ndivyo nilivyozidi kuelewa ya kwamba kupendwa ni hitaji la ndani kabisa la mwanadamu. Upendo hutupa hali ya kuwa na thamani, kukubalika na kuhisi kuwa salama. Tunapopendwa, tunahisi kana kwamba maisha yanakuwa na maana mpya, moyo unajaa furaha, tumaini na nguvu ya kuendelea mbele licha ya changamoto za maisha. Kupendwa hutufanya tujisikie kuwa sehemu ya jumuiya na sehemu ya maisha ya watu wengine. Kupenda hutufundisha kuwa sio kila kitu ni kwa ajili yetu binafsi, bali ni kwa ajili ya wengine. Lakini upendo hauishii tu kuwa hisia, bali ni darasa la maisha. Kupitia upendo, tunajifunza subira, kujitoa, kuvumilia, kuwaelewa wengine na kuwasamehe. Tunajifunza kuweka mahitaji ya wengine mbele bila kutarajia malipo. Kwa hiyo upendo huleta mabadiliko ya kweli ndani yetu na hutufinyanga na kutufanya kuwa watu bora zaidi. Mpendwa, dunia yetu hii inahitaji upendo wako. Leo anza kwa tabasamu dogo, neno la faraja au msaada mdogo kwa wenye uhitaji. Usidharau matendo madogo madogo ya upendo, kwa maana kila tendo jema ni mbegu ya mabadiliko makubwa. Leo chagua kupenda, chagua kuleta mwanga mahali penye giza. Kumbuka, kupendwa ni zawadi, lakini kupenda ni zawadi iliyo kuu zaidi. You are a brand, own your value.